Wakorintho ile sura ya 10 mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila kitu kipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mawazo yoyote yanayokujia kwenye akili yako usiyadharau. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni dhambi inayotoka ndani na inataka kujidhihirisha kwa nje, inakuja kwako. Yale mawazo ni sauti, inaweza ikawa ni sauti ya yule joka anazungumza katika level ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Maana yeye azungumzi katika masikio, yeye ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anazungumza katika level ya nafsi, alafu nafsi au akili inadaka ile sauti, inakuwa kama vile unafikiri unawaza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwamba nafsi imepokea sauti kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ile mawazo yanapokujia, Bwana Yesu asifiwe, na kwa sababu lengo tupo kwa ajili ya kusikia sauti ya yule joka, Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yanapokujia yanaweza yakawa mawazo yasiyo mazuri. Yanapoingia kwenye nafsi, Bwana Yesu asifiwe, kitu cha kwanza kinachoinuka ndani yako, ninakuzungumzia kama ulivyoumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoyapata mawazo mabaya, ni sauti ya yule joka. Bwana Yesu asifiwe. Yanapoingia ndani yako, anayeinuka mara ya kwanza sio Roho Mtakatifu wala sio nyoka. Kinachoibuka mara ya kwanza ni ujuzi wa mema na mabaya ulioupata pale kwenye bustani ya Edeni. Ujuzi wa mema na mabaya unaanza kulitafakari lile wazo na inaanza kuliona ni wazo jema au ni wazo baya. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Sasa jema inategemea na wewe mwenyewe umeokoka, maana kuna jema kwako lakini baya kwa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baya kwako wewe mlokole, lakini kwenye dunia kwao ni jema. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Inategemea wewe ujuzi wa mema na mabaya umeutafsirije. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinachokuja kuinuka ndani yako kwanza ni ule ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa mara ya kwanza Adamu alikuwa hajijui. Baada ya kula ile tunda, macho yake yakafunguliwa, kwa sababu maarifa ya mema na mabaya yaliingia, akajua no, Mungu ametuumba hivi, hii mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kutafuta majani yajifiche. Kwa hiyo kitu cha kwanza kitakachoingia ndani yako baada ya wazo baya kuingia, Bwana Yesu asifiwe, hata likija wazo zuri, maarifa ya ujuzi wa mema na mabaya ndiyo yataanza kunena ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo ndipo mengine yatafuata. Kitakachofuata ni nini? Kitakachofuata ni elimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema kila kitu kinachojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umejifunza nini? Na ndio maana eneo hili ni muhimu sana kuwa na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana neno la Mungu linasema maneno ya Mungu na yajae kwa wingi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu likishakuja wazo linaingia, anainuka ujuzi wa mema na mabaya. Ujuzi wa mema na mabaya ukishainuka, inainuka elimu ambayo wewe ilikuingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulipata wapi hiyo elimu? Hatujui.
Lakini kuna elimu zingine ulizipata kanisani, kuna elimu zingine ulisoma kwenye Biblia, kuna elimu zingine ni za duniani mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Elimu hiyo itakapoinuka itasababisha uanze kufikiri. Sasa kufikiri ni mchakato wa nafsi kuanza kupiga calculation, mahesabu, ni jinsi gani hii mission, ili jambo lilokuja kwangu kama wazo likawa supported na ile elimu, elimu ile ilipoisapoti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inataka linaingia kwenye dhamira. Dhamira nilikwambia ni matendo yaliyo katika nafsi ambayo bado yanasubiri kutekelezwa. Wewe mwenyewe hapo una madhamira nyingi. Dhamira wakati mwingine tunaweza kusema ni mipango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mipango. Hata wale wanaokwenda kuzimu waga wanafikia dhamira kwanza. Wamevuka, angalia, amevuka kwenye wazo, amemaliza elimu ya ujuzi na mabaya, imeinuka na elimu nyingine aliyojifunza hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo akaingia kwenye fikra. Bwana Yesu asifiwe. Alipomaliza kwenye fikra, amefika kwenye dhamira. Alipofika kwenye dhamira, sasa anasubiri saa ngapi twende tukazini, saa ngapi tukaite. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachojaribu kuzungumza, elimu hii imelenga kuizuia dhambi isitekelezwe. Bwana Yesu asifiwe, kwenye mwili wako. Kabla ya mwili kuingia katika kutekeleza dhamira, unatakiwa upambane na dhambi katika levo ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Uweze kuyajua haya mawazo kwanza ni sauti. Kuanzia leo ukijua mawazo ni sauti inayozungumza kwenye levo ya nafsi, hautaichukulia kawaida. Na ndio maana sasa tukiangusha, kwa nini uangushe mawazo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Yale yaliyo mema hatuyaangushe, lakini kila kinachojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, kuna elimu ya nyingine. Kwa mfano, natoa mfano ambao ni mwepesi wewe kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimeumwa malaria, nimeumwa malaria. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni daktari, nimeumwa malaria. Haleluya. Na baada ya kuumwa malaria, wazo linanijia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nenda hospitali. Lingine linaniambia ingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla inainuka elimu, malaria inauma, inaua. Malaria inaua, nenda hospitali kapime. Hiyo ni elimu imeinuka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ni elimu nzima kabisa imeinuka. Malaria inaua, nenda hospitali ukapime. Bwana Yesu asifiwe, upate dawa. Bwana Yesu asifiwe. Elimu nyingine inasema ingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule atakayeshinda ndiye atakayekufanya wewe uamue kwenda kule ulikoamua kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukimwona mtu ameamua mwenyewe kwenda hospitali kupima malaria na kumeza dawa, ina maana kwamba kuna elimu iliinuka baada ya wazo. Bwana Yesu asifiwe. Ameamua kuitii. Kunywa dawa sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kufanya maombi pia sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeamua kutoa hiyo eneo ili uone jinsi gani elimu inaweza ikazuia. Sasa ziko elimu ambazo zinaweza kuinuka wakati unapopata wazo. Zile elimu zipo kwa ajili ya kusapoti. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unakiwaza kiweze kuingia katika hatua ya fikra. Bwana Yesu asifiwe. Na zikitoka hapo kwenye fikra zinaingia kwenye dhamira. Hapo kwenye dhamira Zimekaa foleni, zinasubiri tu wakati wake ukifika. Yule jamaa bwana ndio amefanya hivyo yeye. Zilikuwa foleni zinasubiri tu muda ambao unaupanga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nazungumza hivi? Bwana ametamani mimi na wewe tuijue elimu hii ili tuweze kuizuia dhambi katika levu ya nafsi ikiwa imeinuka kama mawazo. Ukitambua mawazo hayo, hii ni sauti ya nani? Lakini kama haukufika kwenye mawazo kuizuia, basi kuna elimu ambayo itainuka. Na ndio maana nasema tukiangusha kila kitu kinachojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, uiangalie hiyo elimu ambayo imeinuka ni elimu ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukiteka nyara kila fikra, Bwana Yesu asifiwe, na dhamira. Zao la fikra ni dhamira. Bwana Yesu asifiwe. Kumtii Kristo. Na hii inazungumza habari ya dhambi inayoanzia ndani inatoka nje. Halafu baadaye nitakwambia dhambi inayoanzia nje, haleluya, inaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambavyo inafanya kazi. Unapoamua kuokoka kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe, nini kinatokea? Unapoamua kuokoka, unatoka katika mwili na nafsi, Bwana Yesu asifiwe, unaingia katika hatua nyingine, Bwana Yesu asifiwe, ambayo tunaisoma mbele ya kwamba uzao wa Mungu unaingia ndani yako. Huyu ndiye Roho, sio Roho Mtakatifu, ni Roho. Na ndio maana Biblia inasema kilichozaliwa na mwili ni mwili, maana yake ni mwili huo na nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na kilichozaliwa na Roho ni roho. Huu ni uzao wa Mungu unaingia ndani yako unapookoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoingia katika namna ya mawazo, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, na nyuma hayo mawazo likawepo hilo joka, ujuzi wa mema na mabaya ulio ndani yako unaanza kuichuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule ujuzi hautaweza kukusaidia, maana nyuma yake yuko joka. Bwana Yesu asifiwe. Joka anasimama kwenye ujuzi wa mabaya, ndio maana unaitwa ujuzi wa mema na mabaya. Ina maana kuna mema na kuna mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Yule joka atasimama kwenye ujuzi wa mabaya na elimu juu ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwenye bustani ya Edeni kulikuwa na elimu. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuja wazo la kula tunda. Ilipokuja wazo la kula tunda, elimu ya kwamba usile tunda iliinuka, lakini tayari akawa amepokea elimu ya kulila lile tunda, na kwa sababu joka alikuwa amesimama pale, likaachilia nguvu yake ya mabaya na uovu, akaliona lile tunda ambalo mwanzo lilikuwa alitamaniki, sasa linatamanika. Ile elimu ambayo mwanzo alikuwa haipendi ya ujuzi wa mema na mabaya, akaipenda, akalila. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu aliokoka, pamoja na kuachiliwa mishale ya uovu na shetani kwenye yale mawazo, yeye huyu ana kinga ya pili, kwa sababu ndani anayo sehemu ambayo ni Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa hivi hautakimbilia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakwambia? Kwenye ujuzi wa mema, kinachoinuka cha kwanza ni lile neno ulilolisoma, na ndio maana ni vizuri sana, haleluya, kulisoma neno lijae kwa wingi ndani yako, maana Biblia inasema neno la Mungu likali, Bwana Yesu asifiwe, kupita upanga ukatao kuwili, nao unagawanya nafsi, haleluya, roho pamoja na viungo na mafuta, tena li jepesi kuyatambua.
Bwana Yesu asifiwe. Ya moyo. Neno lile ulilosoma litakuwa la kwanza kutambua, kwa sababu lenyewe limekaa kwenye elimu ya mema. Bwana Yesu asifiwe. Neno litakwambia hiyo ni mbaya, kwa sababu imeandikwa usiibe, imeandikwa usizini, imeandikwa mpende jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno litakwambia li jepesi kuyatambua mawazo ya Roho. Na ndio maana ni muhimu kwa Mkristo kuwa na neno. Sasa unapokwenda kanisani, kila siku ni ujiza, kila siku ni ujiza, unakuwa mdhaifu katika kupambana na dhambi, na adui mkubwa wa Mkristo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama adui mkubwa ni dhambi, unatakiwa kwanza lile neno upambane nalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno litakwambia hiyo ni dhambi, lakini neno linazungumza, lakini wewe hulijui kama linazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Anayezungumza hapa ni yule Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapoleta neno, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, lile neno linapokuwa unalijua linatambua moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo kuna kitu kingine kinatokea, anakuja Roho Mtakatifu, yeye anakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anakutia nguvu, anakuongoza katika kweli yote. Lakini kwa nini nakutia nguvu? Ni pale utakapolikubali lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ameshainuka, ameshaleta mawazo, ameleta elimu yake, na ghafla, Bwana Yesu asifiwe, neno lilo ndani yako linakwambia hiyo ni dhambi, usitende, lakini unajikuta uko mdhaifu. Haleluya. Neno linazungumza, Roho Mtakatifu anaanza kukutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kukutia nguvu ili akuongoze katika kweli ya Bwana. Sasa kinachotokea mahali hapa ambacho ni cha kushangaza sana ni kwamba Wakristo hawalisikii neno, hawamsikii Roho, hawaongozwi na Roho, wanaamua kwenda tu kama wanavyokwenda basi. Yani hakuna dhambi inayotokea tu kwa bahati mbaya. Ndio maana wote watakaotenda dhambi lazima waende kuhukumiwa, kwa sababu hivi ndivyo vitu vilivyotokea katika level ya nafsi. Ndio maana anasema mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ina maana yuko Bwana nyuma ya hiyo dhambi ambaye alizungumza na wewe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Alizungumza na wewe, sema wewe ukafikiri ni mawazo tukayachukulia kawaida, lakini yeye ndio anakuambia twende tukazini, nenda kazini, nenda kaibe. Anakuambia kabisa katika ulimwengu wa roho ni kwamba wewe unapoitii unakuwa ni mtumwa wa yule aliyekwambia. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtumwa wa Ibilisi Shetani, na ndio maana kila anayetenda dhambi ni mtumwa wa hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo anaitwa ni mtoto wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi Shetani alikuwa ni mtenda dhambi toka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni hatua ambayo nimetamani nikuelekeze hivi ili ujue ya kwamba ni namna gani sisi tunavuka hatua zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana adhabu ya yule ambaye ameokoka, adhabu ya yule ambaye amelijua neno ni tofauti na mpagani ambaye hajalijua neno. Unajua wote wataadhibiwa, lakini yule anayelijua neno na aliyeokoka adhabu yake ni kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inayotoka nje kwenda ndani. Yakobo anasema katika ile Yakobo 1:15, halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba inazaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa ndipo inazaa mauti. Mauti, haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Ni yule ukamilifu wa ile dhambi, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mshahara wa dhambi ni mauti, na ndio maana Biblia inasema Adamu na Eva walipokula lile tunda, Bwana akawaambia hakika sasa mtakufa. Nataka nikwambie hivi, walikuwa ni mtu nafsi hai, wakabadilika saa ile ile mtu nafsi iliyokufa. Waliendelea kuishi, lakini walikuwa wamekufa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ilikuwa imeondoka, ile roho imekufa, kwa sababu roho ndiyo inayotia uzima, mwili haufai kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unakiangalia kitu, na ndio maana Biblia inasema kila amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini nafsini mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii haipo tu kwa kumwangalia mwanamke, anajaribu kukueleza neno hili ya kwamba kila dhambi, kile unachokiachilia kinaachilia mishale, si ndio, ya shetani kwenye akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kikitoka kwenye macho, macho yameangalia, yamebeba na ile nguvu ya uovu iliyo katika ile kitu, imepita kwenye ubongo, ubongo unapeleka taarifa kwenye nafsi. Na hapa ndio wanabiolojia tunapoachana hapa, tunaachana hapo njia panda, wenyewe wakishafika pale wana njia zao, sisi watu wa mbinguni tuna njia zetu. Ubongo kazi yake ni kupokea. Nimekwambia ubongo ni kama vile unachuja. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia mara ya mwisho, ukifunguliwa macho hapa utakayoyaona. Nikikwambia kufunguliwa macho sio macho haya, yaani macho yako ya rohoni yakitiwa nuru, ukiangalia yaliyoonyeshwa hapa hapa hapa, yanayopita hapa, utakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukavishwa mwili huu kwa ili tuyachuje yale yasiyotuhusu yaendelee na hamsini zake, si tuendelee na ya kwetu ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitolewa macho haya yakafunguliwa yale mengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale wenye roho za unabii wale wanafunguliwaga haya macho ti, na wenyewe wafunguliwa saa 24 ti afu nafunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangekuwa wanafunguliwa asubuhi mpaka jioni, ingekuwa hatari, wangekuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au masikio yanafunguliwa tu taa, anasikia sauti aliyokusudia Mungu aisikia, afu baadaye. Angekuwa anafunguliwa asubuhi mpaka jioni. We akili hii akili tuliyopewa na Mungu haina uwezo wa kustahimili vitu vya rohoni ambavyo vinaonekana, kwa sababu hii inakusaidia kuchuja. Kuchuja maana yake vile vilivyo nje ya uwezo wako kama mwanadamu usivione. Bwana Yesu asifiwe. Usivijue. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikifika kwenye ubongo imeshachuja, inaenda kwenye nafsi. Nafsi inapokea taarifa. Ikishafika kwenye nafsi tu, ule uovu uliobebwa na kile kitu ulichokiona, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaibuka tena kama mawazo. Si unaelewa? Unaibuka tena kwenye mawazo, kile kitu kinakuja, unaanza kukipenda, unasema ngoja nikaibe. Kilipofika kwenye nafsi, unasema ngoja nikaibe. Unaangalia mazingira, elimu ya wizi inaingia, angalia wasikuone. Wakati mwingine wanaikaga kamera, angalia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wizi wengine wanasema angalia fingerprint, wengine wanavaa mpaka gloves ili wakija pale kwenye fingerprint wasione nani aliiba. Bwana Yesu, hizo ni elimu tunazipata hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani wakikutafuta hawakuoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena mwingine anazima mpaka simu ili asijulikane saa hiyo alikuwa kwenye location gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Anazima kabisa kwamba wasijue kabisa kama ilikuwa saizi hapa tukio limetokea, zima kabisa, au ana switch off location ile, hawajui hata yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kuiwasha akiwa Morogoro, si amewapoteza. Lakini hiyo ni elimu ya wizi tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo ndipo ile elimu sasa inaanza kuingia katika utekelezaji. Na ndio maana nasema tukiangusha kila elimu iinukayo kinyume na elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu mwili, mtu nafsi. Huyu ndio mtu mwenye tabia ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hapa kuna joka, anaona gari, gari nilipenda. Bwana Yesu, so mimi ni meneja mzima anatembelea gari kale, mimi msomi hapa mjini. Anafika pale na kupungia jamaa uliyesoma naye, afu darasani ulikuwa wa kwanza. Haleluya. Yeye alikuwa anashika huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Joka linaachilia uovu kupitia kile ulichokiona. Bwana Yesu asifiwe. Uovu ukishafika ile nafsi, Bwana Yesu asifiwe, sema hapana, hii sanamu. Lakini pale pale kazini mimi si ndio ninatoa idhini ya pesa zitumike wapi, zitumike wapi. Ngoja hii salamu sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maarifa yanaanza kujengeka, macho yameona, yameenda kwenye ubongo. Jamaa sasa anawaza na amedhamiria sasa hivi lazima akaibe, lakini anunue nini? Anunue gari. Na ndivyo na uzinzi na wizi. Bwana Yesu asifiwe. Vyote, hakuna dhambi yoyote inayoanzia nje ya haya niliyokwambia, hakuna. Na ndio maana Biblia inasema hakuna aliyetenda haya asiyejua. Bwana Yesu asifiwe.